Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Waheshimiwa wabunge, tutaanza na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Swali linauliza Mheshimiwa Halima Abdalla Bulembo, viti maalum.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 95 sasa lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mavunde.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Halima Abdalla Bulembo, mbunge wa viti maalum, lenye vipengele A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaipa umuhimu sana swala la kuanzisha benki ya vijana nchini ili kuwawezesha vijana kupata huduma za mikopo yenye masharti nafuu. Kwa hatua za awali, serikali imeona ni muhimu kwanza kuwajengea vijana tabia ya kuweka akiba na kukopa kwa kuanzisha SACCOS za vijana katika kila halmashauri ili baadaye ziweze kuwekeza hisa katika benki itakayoanzishwa. Hatua hii itawezesha benki ya vijana itakapoanzishwa kumilikiwa na vijana wenyewe. B. Mheshimiwa Spika, swala la serikali kuanzisha dhamana kwa vijana kwa ajili ya kukopa ni la msingi. Tunakubaliana na ushauri wa Mheshimiwa mbunge na tutaufanyia kazi. Aidha, utaratibu utategemea uwezo wa kifedha wa mfuko wa maendeleo ya vijana na ubainishaji muhimu wa nani apewe dhamana ya serikali kwa lengo la kuwanufaisha vijana wote. Che, Mheshimiwa Spika, mifuko ya hifadhi ya jamii imeweka utaratibu wa mwanachama kujiunga katika mfuko wa uchangiaji wa hiari pamoja na kujiunga na bima ya afya. Serikali kwa kushirikiana na mifuko hiyo imekuwa ikiwahamasisha vijana kupitia mafunzo, mikutano na makongamano mbalimbali ili waweze kutumia fursa hiyo kwa ajili ya ustawi wa maisha yao.
Mheshimiwa Halima, naona wamekosea jina hapa. Naona hujabadilisha jina sasa. Mheshimiwa Halima, swali la nyongeza Mheshimiwa Halima.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba niulize swali dogo moja la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, changamoto kubwa katika kuanzisha benki za maendeleo ni mtaji. Hivi sasa nchini kwetu tumejiwekea utaratibu kwamba kila halmashauri hutenga 5% kwa ajili ya vijana. Bajeti ya mwaka huu katika serikali za mitaa imekusanya takriban bilioni 600, ambapo katika ile 5% ya vijana ni sawasawa na bilioni 30. Iwapo fedha hizi zitatumiwa vizuri, tunaweza kuanzisha benki ya vijana zenye matawi katika kila halmashauri, na tukiweza katika hili tutaweza kutatua swala zima la mikopo kwa vijana. Je, serikali haioni ni vyema sasa halmashauri zote nchini kuwa wanahisa wa benki za vijana, na kutumia fedha hizi kama mtaji wa kuanzisha benki hii?
Asante sana Mheshimiwa Halima. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Anthony Mavunde, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Halima Bulembo, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nataka tunianze kwanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya kuwafuatilia vijana wa nchi hii, na amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vijana wengi wanapata fursa ya mitaji na mikopo. Katika swala lake la msingi, ni kweli kwamba umekuwepo utaratibu wa utengaji wa 5% za mapato ya ndani kwa kila halmashauri ambao lengo lake kubwa ni fedha hizi kwenda kuwafikia vijana. Lakini Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi, lengo kubwa la uanzishwaji wa benki hii ni kutaka ije imilikiwe baadaye na vijana kupitia SACCOS za kila halmashauri. Kwa hatua ya kwanza ambayo serikali tulianza ni kwamba mwaka 2014-15 alitafutwa mtaalam kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu, na baadaye sasa serikali tukaanza kuchukua hatua mojawapo ni kuhakikisha kwamba kila halmashauri nchi nzima inaanzisha SACCOS ya vijana ili baadaye SACCOS hizi za vijana ndio zije zimiliki hisa katika hii benki. Kwa hiyo nimuondoe hofu tu kwamba tukikamilisha uanzishwaji wa SACCOS katika kila halmashauri, kazi itakayofuata sasa itakuwa ni namna kutafuta huo mtaji, na wazo waliotoa ni wazo jema. Kama serikali tunalichukua, tuone namna kuweza kulifanyia kazi.
Tuanze na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, asante kwa uokovu.
Mheshimiwa Spika, wakati maeneo mengi tatizo ni miundombinu na vyanzo vya maji, Mbeya hatuna tatizo la kati ya hayo, kwa maana ya vyanzo vya maji hatuna au hatutakiwi kuwa na tatizo la vyanzo vya maji. Lakini pia miundombinu Mbeya ishakamilika mwaka 2013 ikazinduliwa na Rais Jakaya Kikwete, mradi ambao ulifadhiliwa kwa mabilioni na EU. Lakini leo hii pamoja na yote hayo, Mheshimiwa Spika, tuna mwezi wa nne, tuna wiki ya nne, takriban mwezi mzima Mbeya maji hayatoki, kuanzia Uyole kwenda Mwakibete kwenda Mama Joni kwenda Sai, maji hayatoki kote. Sasa naomba waziri wa maji asimame hapa awaambie wana Mbeya anatusaidiaje kutuokoa, kwa sababu tuko kwenye hatari ya kukutana hata na magonjwa ya milipuko. Ukizingatia hiki ni kifuku, mvua zinanyesha, alafu maji ya kufanya usafi hamna. Kwa kweli Mbeya ni disaster, inahitaji neno la haraka sana kutoka kwa waziri Mheshimiwa Engineer Lwenje.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Ngonyani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Sugu kuhusiana na matatizo ya maji katika mji wa Mbeya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wiki iliyopita ilinyesha mvua kubwa sana Mbeya ya muda mfupi, lakini ilikuwa mvua kubwa. Mvua hiyo maji yalitiririka yakaenda mpaka kwenye chanzo cha Nzogwe, sehemu ambayo ina pampu zinazosukuma maji katika mji wa Mbeya. Kutokana na hilo, kwa sababu zile pampu zinatumia umeme na kwa teknolojia kukiwa na maji huwezi kuwasha umeme. Kwa hiyo mji wa Mbeya umekosa maji kwa muda wa siku 4. Lakini na taarifa hii kabla Mheshimiwa Sugu hujasema, nilikuwa nimetaarifiwa tayari na Mheshimiwa Mwanjelwa kwamba mji wa Mbeya una matatizo. Hivyo Mheshimiwa Spika, niseme kwamba naomba mnisikilize.
Ongea na mimi Mheshimiwa Naibu Waziri. Endelea kuongea na mimi.
Mheshimiwa Spika, jana tatizo hilo lilikamilika, baadhi ya mashine zikawashwa, na leo asubuhi mashine zilizobaki tayari zimeshawashwa. Kwa hiyo nikuombe tu Mheshimiwa mbunge kwamba tukitoka bungeni saa 7 naomba upige simu tena, utakuta hali ya maji tayari imeshakaa vizuri.
Swali la Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha. Mheshimiwa Marwa, tuendelee.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Serengeti swali langu namba 96 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha, mbunge wa Serengeti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti ina mahitaji ya vyumba vya maabara 63 zilizokamilika ni 22 na zinatumika. Maabara 29 zimekamilika lakini hazina vifaa na vyumba vya maabara 12 viko katika hatua mbalimbali ya ujenzi. Mheshimiwa Spika, serikali imetenga shilingi bilioni 16 kupitia mradi wa P4R kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya maabara zote zilizokamilika nchi nzima. Vifaa hivyo vinatarajiwa kupatikana kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha 2016-2017.
Mheshimiwa Marwa, swali la nyongeza nilikuona.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa jimbo la Serengeti kwa kujitahidi kukamilisha vyumba vya maabara kwa 81%. Na kwa kuwa wamekamilisha kwa 81%, Mheshimiwa Naibu Waziri uko hapa na umekuja pale jimbo la Serengeti na umeona hali ilivyo. Kwa kuwa wananchi hawa wamejitahidi kwa hali hii, je, serikali kupitia hizi fedha za P4R Mko tayari kukamilisha hivi vyumba 12 ambayo ni sawa na asilimia 19? Swali la pili, kwa kuwa ujenzi wa maabara ulipaswa pia kuendana na upungufu wa vyumba vya madarasa, je, kupitia hizi pesa za P4R mko tayari kupeleka fedha hizi, sehemu ya fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Selemani Saidi Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mala mbunge wa Serengeti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba niwapongeze kwa kazi kubwa walioifanya, na kama kuna deficit ya vyumba 12 niseme kwamba serikali tutashirikiana, sio na watu wa Mara peke yake, sio watu wa Serengeti peke yake, isipokuwa ni kuhakikisha jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunapata maabara katika kila sekondari zetu zilizokamilika. Na ndio maana Mheshimiwa Mbunge nilikwambia kwamba hiyo juhudi iendelee, lakini serikali na sisi tutatia nguvu yetu kuhakikisha maeneo yote yale ya Serengeti yanapata maabara kama tulivyokusudia. Na ndio maana katika nimezungumza hapa tumetenga karibuni bilioni 16. Lengo ni kwamba zile maabara ambao wananchi wamejitolea kwa nguvu kubwa kuzijenga lazima viwe na hivyo vifaa. Na kuanzia mwezi Machi mpaka mwisho wa mwaka hapa tutajikuta kwamba jinsi gani tumekamilisha swala zima la maabara, sio Serengeti lakini maeneo mbalimbali. Lakini swala zima la ujenzi wa vyumba vya madarasa, ni kweli tuna changamoto ya vyumba vya madarasa maeneo mbalimbali, ikiwepo kwako Serengeti, na mimi nikupongeze sana, nilikuwepo kule pamoja siku ile. Tutajitahidi, na ndio maana katika bajeti ya mwaka huu ukiangalia katika michakato mbalimbali tulikuwa na madarasa ambayo yako katika programu ya P4R ambao tumejenga kwa kiwango kikubwa katika nchi yetu, lakini tulikuwa na madarasa ambayo tulikuwa tunajenga kwa mpango wa MS2, lakini kuna mipango mingine mbalimbali ambayo takriban bilioni 29 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vingi vya madarasa zaidi ya vyumba 3000. Katika harakati hizi lengo letu ni nini? Tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo maeneo ya Serengeti, lakini nchi nzima kwa ujumla, kwa hii mipango mipana ya serikali tuondoe changamoto ya madarasa. Lengo kubwa wanafunzi wetu waweze kupata maeneo mazuri ya kusomea.
Asante sana. Tunaendelea swali la Mheshimiwa Joram Ismail Hongoli. Mheshimiwa Waziri? Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Profesa, tafadhali majibu ya nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Jafo kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Spika, ningependa kutumia nafasi hii kuwajulisha waheshimiwa wabunge kwamba serikali imekwisha nunua vifaa vyenye thamani ya bilioni 16.9 kwa ajili ya maabara zote nchini zilizokamilika. Kwa hiyo tutaanza zoezi la usambazaji wa vifaa hivyo. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa waheshimiwa wabunge ambao katika maeneo yao maabara hazijakamilika waendelee kuzikamilisha, kwa sababu utaratibu wa serikali ni kwamba tutakuwa tunapeleka vifaa pale ambapo maabara zimekamilika.
Asante sana kwa majibu haya ya kutia moyo sana. Mheshimiwa Mbunge Lupembe Hongoli, swali linalofuata.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Lupembe naomba swali namba 97 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo. Bado tuko tawala za mikoa na serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Waziri Said Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joram Ismail Hongoli mbunge wa Lupembe lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2016-2017 serikali imetenga shilingi milioni 82 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Njombe na itaanza kwa jengo la wagonjwa wa nje, yani OPD. Fedha hizo bado hazijatolewa kutoka hazina. Mheshimiwa Spika, ukarabati wa chumba cha upasuaji katika kituo cha afya cha Lupembe umekamilika kwa gharama ya shilingi milioni 21 kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Vile vile katika mwaka wa fedha 2017-2018 halmashauri imepanga kutumia shilingi milioni 36 kwa ajili ya ukarabati wa chumba cha upasuaji katika kituo cha afya cha Kichiwa.
Mheshimiwa Hongoli, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, naomba niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa sasa tutakuwa na huduma ya upasuaji mdogo katika kituo cha afya Lupembe na hatimaye Kichiwa. Ili kuboresha huduma ya madawa, kwa kuwa dawa ni tatizo, je, serikali ina mpango gani wa kufungua duka la dawa kwa maana ya MSD katika kituo cha afya Lupembe na hatimaye na baadaye Kichiwa?
Asante sana.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hongori kama lifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, lazima nikiri ni kwamba harakati za mbunge huyu na watu wa mkoa wa Njombe kwa ujumla wake tutazijitahidi kuziunga mkono. Lengo kubwa mkoa mpya wa Njombe uweze kupata huduma ya afya. Ndio maana hata waziri wangu mkuu juzi juzi alikuwepo kule kwa ajili ya kimkakati katika mkoa ule mpya. Lakini swala zima la ujenzi wa duka la madawa katika hivyo vituo hivyo siwezi kukiri kwamba katika hivyo vituo vya afya tutafanyaje, lakini kwa sababu pale tuna hospitali yetu ya mkoa ambayo inajengwa sasa, hospitali ya rufaa ya mkoa, tutafanya mpango mkakati tufanyeje katika eneo lile tupate duka maalum la MSD. Lengo kubwa watu wa ukanda ule waweze kupata dawa kwa ukaribu zaidi. Lakini hata hivyo naomba niwahimize waheshimiwa wabunge wote, kwa sababu sasa hivi tunaelekeza fedha nyingi sana katika halmashauri, na nishukuru sana juzi juzi karibuni kila mbunge hapa amepata orodha ya idadi ya madawa ya fedha kwa ajili ya madawa katika eneo lake, jinsi gani sasa tuende tukazisimamie. Lakini hata hivyo nilisema katika siku za nyuma kwamba tumeelekeza fedha nyingi za basket fund, ambao fedha zile lengo lake ni kwamba 1/3 kwa ajili ya ununuzi wa madawa na vifaa tiba. Naomba tukasimamie, tutatue kero za madawa kwa wananchi wetu, kwa sababu tukifanya hivi ninaamini Watanzania wote watafarijika kupata dawa bora katika maeneo yao, kwa sababu serikali sasa hivi zinapeleka fedha nyingi sana katika sekta ya afya.
Mheshimiwa Doto Biteko, nikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa wepesi wake katika kutatua changamoto tulizonazo kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, chumba cha upasuaji cha hospitali ya wilaya ya Bukombe kilikuwa kimejengwa kwa ajili ya kutumika kwa muda, baadaye ijengwe theater. Na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya alikuja pale akaona hali halisi ilivyokuwa. Nilitaka tu kujua commitment ya serikali ni lini wataisaidia hospitali ya wilaya ya Bukombe na yenyewe ipate chumba cha upasuaji cha kisasa kwa ajili ya kuwapatia huduma wananchi wa Bukombe.
Majibu ya swali hilo tafadhali, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Biteko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri wazi kwamba nilifika jimboni kwa Mheshimiwa mbunge na ni kweli nimeenda kutembelea hospitali yetu ya wilaya, angalau pale upasuaji unaendelea. Lakini kwa sababu eneo lile lina changamoto kubwa sana, ndio maana Mheshimiwa Biteko tuna mpango vile vile, sio kwa ajili ya hospitali ya wilaya ile peke yake, isipokuwa hata katika kituo chako cha afya cha Uyovu kama tulivyoongea, jinsi gani tutafanya lengo tupeleke huduma katika maeneo yale, tupate na backup strategy katika kituo cha afya cha Uyovu, tupunguze idadi kubwa ya wagonjwa ambao wataendelea katika hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo amini serikali yako, kwa sababu tumekuja kule, tumefanya survey, tumetembelea, tumekutana na wananchi, tumebaini changamoto. Lengo kubwa serikali sasa, baada ya kubaini changamoto, tunapangia mkakati jinsi gani kuweza kuwasaidia wananchi wa Bukombe.